Watu watano waliopata majeraha ya risasi kwenye shambulizi la Jumanne siku ya ama usiku sehemu ya Chakama mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi wapo katika hali nzuri isiyo ya hatari, huku maafisa wa polisi wakiwazuia watu 14 kutokana na tukio hilo katika makao ya watoto sehemu ya Chakama. Operesheni ya kumtafuta mfanyikazi mmoja wa kujitolea raia wa Italia ambaye alitekwa nyara inaendelea. Ali Manzu na taarifa hiyo.
Siku moja baada ya shambulizi katika nyumba ya watoto mayatima sehemu ya Chakama huko Malindi, kaunti ya Kilifi, maafisa wa usalama wakiongozwa na vikosi vya jeshi la KDF, polisi wa kawaida, GSU, KWS na maafisa wa polisi wa utawala wanaendeleza operesheni maalum kumnusuru msichana wa Kitaliano kwa jina la Silvia Romano mwenye umri wa miaka 23 aliyetekwa nyara na watu watatu.
Upon receiving that report, we moved very fast to make sure that we bring these people to book. In fact, there were only three men armed with AK-47 rifles. They were able to injure five innocent children who, of course, are now out of danger because they were brought to were admitted in hospital.
Duru za kuaminika zaarifu kuwa operesheni hiyo ilianza hapo jana imepelekea washukiwa 14 kutiwa nguvuni kufikia sasa, huku operesheni ikiendelea kwa usaidizi wa mbwa wa kunusa.
These are not arrests. We are only asking these people to stay with us so that they can give us information that can lead us to arrest the perpetrators or the abductors.
Wakati huo huo, mkuu huyo wa polisi ukanda wa Pwani, Noah Mwivanda, amewataka wakazi kushirikiana na polisi huku akitoa hakikisho kwa watalii wanaozuru sehemu hiyo ya Malindi.
Both local and foreign tourists, that this is a very isolated incident and it's not cow us from visiting this region. The region is well secured.
Maafisa wa polisi vilevile wanatumia kamera za angani wanazozidhibiti kusaidia uchunguzi wao ili kusaidia kupatikana kwa msichana huyo kwa haraka. Ali Manzu, KTN News.